Tunataka kutaja mada, tutakuwa tunazungumzia nini siku ya leo. Natumai mahali ulipo unaendelea vyema na karibu katika makala ya Tumaini, ambapo leo tutakuwa tunazungumza mengi zaidi kuhusiana na elimu. Kumbuka kila wakati tunaangazia masuala ya Tumaini, kila siku ya Thursday tunaangazia masuala ya Tumaini na makala ya Tumaini. Leo hii tuna mwalimu ambaye tutakuwa tunaendelea kuzungumza naye na tutaangazia zaidi kuhusiana na makala haya. Nikirudi nitakuwa na kupa mengi zaidi, nitakuwa pia naongea naye ili tuweze kujadiliana kuhusiana na masuala ya mafunzo na masomo ya watoto wetu. Endelea kusikiliza, usiende mbali. Hii ni 99.9 MTAANI Radio. Tunaendelea pamoja.
Kupitia majadiliano tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi, ndiyo msingi. Masuala ya afya, biashara, siasa na kilimo yanatuhusu sisi sote, tutafute majibu pamoja. Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja kwenye makala ya Tumaini, makala ya Tumaini. Tuweze pamoja, tuelewane, tujadiliane kwenye makala ya Tumaini, makala ya Tumaini, makala ya Tumaini.
Msikilizaji, ndo hivyo basi, tunasonga mbele katika makala siku ya leo, makala ya Tumaini, ambapo tunaangazia swala kubwa, swala la elimu. Je, ni namna gani ambapo wazazi na walimu wanaweza kushirikiana katika kukuza malezi ya watoto? Studioni nina mgeni, ni mwalimu, atakuwa anajitambulisha, labda atuambie yeye ni nani na pia vile vile anashughulika na nini. Mwalimu, karibu sana katika studio zetu.
Asante, asante.
Labda mwambie msikilizaji, wewe labda kwa jina ni nani na unafunza wapi na labda hali ilivyo.
Asante sana, asante sana. Mi kwa majina ni Mwalimu Limo. Mi ni mwalimu wa Bignet Education Center. Kwa wale mnajua Bignet Education Center ni shule iko opposite Kinyanjui Technical. Hiyo Cabros unaingia kidogo, hapo ndo mi nafunza.
Kwa muda upi hivi umekuwa katika?
Mimi nimesomesha kwa muda wa miaka 5 kwa shule hilo.
What? Wakisema tunataka experience ya 5 years unaenda kabisa.
Ya, miaka 5.
Mwalimu, career ya masomo ya kufunza nini unapenda au labda ni kikazi? Swala la kiuzushi tu.
Kama vile sisi walimu tunasema kusomesha ni kujitolea.
Ndio.
Kusomesha ni mwito, ni kujitolea, na ukiingia katika career ya kusomesha kama una ule mwito, ule wa kujitolea, hautaweza.
Ndio. Hautaweza.
Hautaweza.
Na wewe sasa ulichagua labda kufunza wale wadogo kuliko wale wakubwa. Una passion na wadogo sana kuliko wale.
Wale wadogo unajua wao wako open.
Ndio.
Nikisema kwa kizungu, wako open. Na ni rahisi kuzungumza na wao.
Na labda nyinyi sasa kivyenu pale kalenda imefikia wapi? Mko wapi katika kujitayarisha mitihani? Je, mko katika matayarisho au vipi? Kama shule mmefikia wapi?
Kwanza kabisa ningependa kutakia wanafunzi wa grade ya 6 na wanafunzi wa darasa la 8 na wa kidato cha 4 mazuri katika mtihani ambao unakuja. I wish them all the best. Na ningesema kwa sasa matayarisho ya mtihani yako tayari, kama vile jana tulikutana na washirikishi wa KNEC na tukaelimishwa. Na nadhani mtihani uko tayari. Wanafunzi vile vile nikiangalia vile walivyo, wako tayari.
Bignet iko na class 8 na form 4?
Tuko na darasa la 8 na grade ya 6.
Na grade ya 6.
Naam.
Aha.
Grade.
Jana mlikuwa kwenye mkutano, mlizungumza baadhi ya nini labda katika yale ambayo mliyafikia katika mkutano ya matayarisho?
Naam. Kwa sasa mambo ya matayarisho ni kujuliana hali na walimu wengine, wale ambao watasimamia mtihani, wale tunasema ni supervisors, hao ndio tulienda tukajuana na wao, ili tujitayarishe, tujuane wakati mtihani unaenda kuanza, tusikuwe wageni na wajue mahali ambapo mashule yetu yapo, wakija hawatapotea.
Ndio. Ndio. Ndicho kiini cha kukutana jana.
Mkutano wa jana, na mkutano wa jana.
Uliongozwa na akina nani hivi?
Ofisi.
Ofisi. Aha.
Ofisi.
Kwa hivyo ni darasa ama shule zote za Dagoretti ziliweza kukutana, wale wa viongozi na head teachers.
Naam, viongozi. Yes, head teachers, county commissioners, our Minister of Education representatives walikuwa kwa huo mkutano.
Ndio. Naam. Msikilizaji, tunazungumza na mwalimu Limo ambaye ni mwalimu mkuu katika shule ya Bignet ambaye iko maeneo ya Satellite. Amekuwa kwenye tasnia hii kwa miaka 5, na kiukweli tunajaribu kuangazia na tutaingia ndani zaidi kuangalia namna sasa yeye pia anashirikiana na wazazi wa watoto hawa katika kuwakuza kielimu na kimaadili, kwa sababu pia mtoto anatoa maadili zaidi pale shuleni. Kwa hiyo msikilizaji wangu, pia wewe tunakaribisha sana, iwapo una swali please uweza kutuuliza ama uweze kushiriki kwa namna nyingine kupitia nambari zetu za simu 0710 606 763. Itakuwa bora sana iwapo utaweza pia kuengage na sisi tuweze kuzungumzia swala hili. Mazungumzo yakiwa yanaletwa kwako kwa hisani ya CBCC, msikilizaji, makala ya Tumaini, ambapo tunazungumzia topic ya elimu ya watoto wetu. Mwalimu, kama vile umesema ni rahisi kuweza kusaidia ule mtoto Hata hivyo wengi wanasema pia kwamba sio rahisi kwa sababu pia ni mtoto mdogo, you cannot reason together.
Naam. Ule mtoto mdogo. Yes.
So wewe ndio unamuonesha mwongozo.
Naam.
Hapa pia ikuko vipi, uko aje?
Na ndio maana nimesema kukuza ule mtoto mdogo ni rahisi kwa sababu yeye hajui mambo mengi. Akili yake bado ina, niseme grasp yake ni kadogo.
Ndio.
Sasa kumwelimisha ni rahisi, kumwonyesha, mwambie mwanafunzi unafaa uende hivi, si hivi. Ni rahisi yeye kufuata vile mwalimu amesema kumlinganisha na mwanafunzi mkubwa, kwa sababu huyo bado anaona mwalimu ni kila kitu, mzazi ni kila kitu. Akisema hivi ni hivyo, ni kuwarekebisha ni rahisi sana.
Lakini kwa watoto wengine nasikia jamani, jamani, wengine ni balaa.
Ni kawaida kwa kila soko lazima kuwe na mwenda wazimu mmoja ama wawili hawakosi, lakini kama walimu tunang'ang'ana vile tunavyoweza.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa mfano kama sisi kama Bignet tuko na kikundi ambacho tumekishirikisha, wanaita Right to Thrive. Sasa wale wana mambo ya maadili na tabia, wao wanakuja siku ya Jumatano, siku moja wakati wa lunch, wanakuja wanakaa na wale wanafunzi, wanawaongelesha mambo ya maadili, mambo ya tabia, tunasema life skills. Sasa wao tumewashirikisha angalau sisi walimu pia wanafunzi waone pia kutoka nje kuna mambo mengine apart from vitabu. Sasa mambo ya life skills, how to behave. Sasa wale ambao tumeshindwa kama walimu, sisi tunawashirikisha, tunawaambia huyu mwanafunzi ametushinda hivi na hivi, tabia yake ni hivi na hivi. Sasa yeye pia anafuatilia ajue nyumbani kuko vipi, wazazi wako namna gani, jinsi vile mtoto alilelewa namna gani. Wakishajua the history ya huyu mtoto, sasa watajua jinsi ya kutatua tatizo ambalo mtoto yule yuko nalo.
Ndio.
Naam.
Mwalimu, lakini huwa wengi wanasema kwamba mtoto ndio anaweza kuwa ako shule, walimu wako sawa, wako wanaenda naye vizuri, lakini kuna zile tabia ambazo pia anazitoa nyumbani.
Naam. Naam, naam.
Mumeshuhudia baadhi ya hizo cases?
Sana sana sana. Kwanza mengi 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 mengi.
Tuambie kidogo kuhusiana na experience yenu sasa kama walezi wa upande wa shule.
Kwa mfano unapata kwamba lugha ambayo wazazi wanatumia mbele ya wale watoto, labda mzazi mama na baba wana tatizo kidogo, wanatumia lugha ambayo yule mtoto akisikiza anafikiria ni lugha ambayo, na unajua yule mtoto bado anaona mzazi is always right. Sasa mzazi akisema neno hili anaona yule mtoto anashika.
Mzazi ni
Akija shuleni anakuja anatumia lugha yenyewe kwa watoto wenzake. Baadhi ya tabia, baadhi ya tabia ambazo mtoto anaona wazazi wanafanya vile, yeye pia anaona hii ni tabia ambayo labda inaruhusiwa. Sasa yeye anachukua tabia yenyewe analeta shuleni, anafunza wengine. Baadhi ya mambo mengi, lugha, tabia, hayo ni baadhi ya mambo ambazo utaona kwamba mtoto anatoka nazo nyumbani anakuja anafunza wale wengine. Na wale wadogo najua kuna pia influence kubwa sana.
Ndio.
There's a lot of peer influence kwa wale wadogo. Sasa mzazi mwingine atakuja ashangae kwa nini mtoto wangu amekuja na hii tabia, ametoa wapi? Kwa sababu imetoka kwa wazazi wengine akaileta shuleni, huyu naye akachukua nyumbani. Huyu mzazi kwenda kuona anakuja anakuja, mtoto wangu ametoa tabia gani? Hii tabia mbaya hii ametoa wapi? Hii lugha ambayo anatumia Mbona situmii lugha yenyewe, imetoka wapi? Imetoka kwa watoto.
Mwalimu, nishikilia hapo tusikilize maoni ya baadhi ya watu ambao tulizungumza nao pale mitaani na kuweza kuandaa sauti hizi. Hebu sikiliza msikilizaji.
Wazazi wasomeshe watoto, sababu mtu kama amesoma anaweza jua, at least anaweza jua kuishi. Kuna tofauti ya survivor ambaye ameenda shule na ule hajaenda.
Ye, kwa majina naitwa Wainaina Kamau, kiongozi pale Dagoretti Social Justice Center, na ni muhimu sana watoto wote waende shule na wakue shuleni kwa sababu dunia ya saa hii bila masomo kutoboa ni ngumu sana. But again pia lazima pia tuangalie mambo wa kadhaa wa kadhaa kama chakula inayopeanwa shule. Watoto wengi hawaendi shule kwa sababu labda unakuta akienda shule anafukuzwa na hajalipa ile pesa ya chakula. Pia tuangalie mambo ya coaching. Walimu still it's illegal. Walimu pia wanalipisha watoto coaching, tuition fee na ni illegal. So unakuta ule mtoto juu haezi afford kupata hiyo ama mama yake hawezi afford pesa ya chakula, inabidi anakataa kwenda shule kwa sababu anajua tu atafukuzwa. So ni muhimu sana pia watoto wote wakuwe shuleni.
Ni maoni ya watu pale wakazi. Hivyo wanasema kwamba mama anasema sasa najua hata nikienda shule. Lakini wazazi pia kuna uwezekano kwamba mzazi anaweza kuwa anampa ama anamfunza mtoto wake tabia mbaya kama ulivyosema, labda wazazi wenyewe wawili wako na namna ya communicate ama language yao, lakini wao hawajui, hawaoni kama wanamuambukiza lugha mbaya ama tabia mbaya.
Yes. No.
Kuna cases kama hizo ambapo mzazi hawajui kabisa, mpaka mzazi mwenyewe sasa anakuja shule anateta.
Zipo, zipo. Zipo, zipo. Innocent. Mzazi hajui kwa sababu haelewi kwamba ule mtoto hiyo mambo ambaye mzazi anaona yeye ni kawaida yao. Hajui kwamba ule mtoto anaangalia alafu anaichukua. Sasa ikifika kiwango hicho, tunakuja kuuliza mzazi, tunaanza sasa kuchunguza. Mzazi akija, kama mzazi kama huyo ameona kuna tabia kwa mtoto wake ambaye yeye anajiuliza imetoka wapi, pia yeye tunamuuliza unajiona vipi, uko nyumbani kuko namna gani, uko nyumbani, how is your communication? Wewe na mzee, kama ni mama kwa mfano, wewe na mzee communication yenu iko namna gani?
Iko vipi?
When you are communicating kuna privacy. If there is no privacy it means huyu mtoto pia mnamshirikisha bila kujua.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mabishano yenu ama hii ni communication, yeye mmemshirikisha bila kujua.
Anayasikia na anaweka, anajua.
Bila kujua ule mtoto ameshirikishwa. Sasa tunamwambia sasa, kutoka sasa hivi mkiwa na mambo yenu ya kusuluhisha kama bwana na bibi, mpeleke kwa bedroom.
Ndio. Ndio.
Msimshirikishe yule mtoto.
Haya, msikilizaji, kama unafuatilia mazungumzo haya najua unajifunza mengi zaidi kwamba inafaa kuwa na privacy hasa baina yenu nyinyi sasa kama wazazi pale, lazima muhakikishe kwamba kile ambacho mnakizungumza, kile ambacho mnakifanya jamani, akimshirikishi yule mtoto, kwa sababu yeye yule mtoto ako na akili yake ambayo ni ya kitoto, na kwa hivyo lazima apelekwe katika namna ya utoto na aelezewe mambo ambavyo inafaa kuwa. Unaendelea kusikiliza Mtaani Radio msikilizaji, 99.9, ambapo tuko na mwalimu Alimo kutoka Bignet School, ambapo tunaendelea kuzungumzia masuala haya ya elimu, na wewe hapo ulipo unaweza kuchangia kupitia nambari zetu za simu 0710606763, vile vile 0710606799. Itakuwa bora zaidi iwapo utazungumza na sisi.
Kupitia majadiliano tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi, ndiyo msingi. Masuala ya afya, biashara, siasa na kilimo yanatuhusu sisi sote, tutafute majibu pamoja. Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja kwenye makala ya Tumaini, makala ya Tumaini. Tuweze pamoja, tuelewane, tujadiliane, kwenye makala ya
Haya ni makala ya Tumaini, tukiendelea pamoja ndani ya Mtaani Radio 99.9, awamu hii ambapo ni mada ambapo tunaangazia, je, labda mzazi na mwalimu wanaweza kushirikiana vipi katika kuhakikisha kwamba wanamkuza mtoto wao ama mwanao katika njia ambayo ni ya haki na wanaelewana, na pia vile vile mtoto anakuwa katika haki na kima.
Nimepata siri.
Nimepata siri.
Nimepata siri.
Nimepata siri.
Nimepata siri.
Nimepata siri. Nimepata siri. Pia wewe pata siri. Jiunge nasi kila Alhamisi ili tujiburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu. Makala ya Tumaini yameletwa kwako na shirika la Center for Behavior Change and Communication, yani CBCC.
Tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi.
Njoo tujadiliane.
Njoo tuelewane.
Njoo tuweze pamoja. Jiunge nasi kila Alhamisi na upate nafasi ya kujumuika na watangazaji wapendao, wataalamu mbalimbali, viongozi na wasikilizaji wenzako, ili tujiburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu. Makala ya Tumaini yameletwa kwako na shirika la Center for Behavior Change and Communication, yani CBCC.
Kuna wengi wa walimu ambao wanaingia katika sanaa ama hii tasnia ya ualimu, labda kwa sababu wanatafuta hela, but hiyo ya walimu nataka tutaiangazia. Turudi tena kwa upande wa wazazi na jamii. Tumeangalia mzazi na maadili ambayo wanafaa kumpatia mtoto. Je, wewe kama mwalimu pia unaweza kusema kwamba jamii ama community ina wajibu upi katika kumsaidia mtoto katika kukua na katika kuhakikisha kwamba masomo yake anapata masomo jinsi inavyokuwa? Je, jamii ina responsibility?
Yeah. Kama jamii nzima iko na responsibility. Mtoto, unajua, mtoto huwezi mwachia mzazi pekee. Tunasema mtoto ni wa mzazi na mwalimu, lakini kama jamii tuko na responsibility. Kila mtu ana jukumu. Kwa sababu mtoto akitoka pale nyumbani, anapita kwa watu akienda shuleni. Sasa kama jamii vile vile, unafaa kama jirani ya mtu mwenye ako na mtoto na anaenda shuleni, ufuatilie pia huyu mzazi anaendelea namna gani, huyu mtoto wake shuleni anaendelea namna gani. Wazazi hu exchange information na wana discuss kuhusu vile watoto wao walivyo. So ni vizuri kama jamii tunajadiliana, tuna discuss. Wazazi wana collective responsibility, wana discuss vile mtoto wao anaendelea, kwa sababu hawaendi shule moja. Labda vile inafanyika kwa shule hili ni tofauti na vile tunavyofanya. Sasa ule anaweza kuja vile vile ashirikiane na walimu, atuambie kwamba kwa shule hii tunafanya hivi na kwa shule hii inafanyika hivi.
Ndio.
Si mbadilishe mtindo wenu. Kwa mfano kama maybe mtoto kwa darasa hashiki vizuri na amesikia kuna njia nyingine ambayo ni tofauti, maybe huyu mtoto kuna kitu anapenda, ameona kule nyumbani huyu mtoto anapenda kufanya hivi, anaweza vile vile aje shuleni aseme huyu mtoto hivi ndio anapenda. Walimu tubadilishe approach.
Ndio.
Vile tutasaidia ule mtoto. Sasa vile hivyo tutakuwa tumesaidiana kama jamii, wazazi na walimu. Na vile sisi watu wa elimu tunasema jukumu la mtoto, it's triangle. Iko na watu watatu. Iko na mwalimu na mzazi na mtoto mwenyewe. Na mzazi si ule mzazi mzazi wa mzaa mtoto huyo. Mzazi vile vile ni jamii. Kwa sababu mjua labda mzazi hayuko karibu, na ni kama kwa mfano naweza toa mfano mmoja.
Ndio.
Wazazi wengi huenda kazini. Unapata kwamba mtoto ana spend most of the day shuleni, akija nyumbani mzazi hajarejea. Sasa akirejea nyumbani, kama jamii ama majirani ya ule mzazi, mnafaa sasa nyinyi ndio walezi wa ule mtoto mpaka mzazi aje. In case huyo mtoto unamwona anafanya vile haistahili, uchukue responsibility ya kwenda shuleni ama umwambie mzazi, mtoto wako alija nyumbani akafanya hivi na hivi.
Ndio, ndio.
Hebu fuatilia, hiyo si tabia nzuri. Ukimwona mtoto pale barabarani akifanya kitu ambayo wewe kama mzazi, wewe vile vile ni mzazi, labda si mtoto wako, lakini unamuona anafanya kitu ambayo wewe mwenyewe hufurahii, Fuatilia ujue mtoto ni wa wapi.
Mwalimu, sasa hii inawezekana kweli kwamba jirani anaweza kufuatilia mtoto wa jirani mwenzake?
Inawezekana.
Siku hizi jamani, inasemekana oh, sijui ni vigumu au sisi ndio tunajiona kwamba haiwezekani?
Ni mambo ya jamii. Watu wamekuwa wabinafsi Naweza sema kuna ubinafsi katika jamii nyingi na jamii zetu.
sana.
Kuna ubinafsi mwingi sana. Mtu unamwona mtoto wa mtu akiiba, huwezi enda umshirikishe mzazi kwa nini mtoto wako anafanya hivi. Kwa mfano naweza toa mfano wa kijana mmoja.
Takwambia sio, haikuhusu.
Kuna kijana mmoja alikuwa mwanafunzi wangu. Akaja akaingia kwa duka fulani hapa Kabi Center.
Ndio.
Akaingia kwa duka akaiba, aliiba biskuti. Akaiba biskuti akaweka kwa mfuko.
Ndio.
Kumbe ule mwenye duka akamwona.
Alimuona.
Akamshika. Ilikuwa jioni. Mimi niko shuleni napigiwa simu naambiwa kuna mwanafunzi wako ameshikwa. Sasa kwenda kufuatilia nikajua ni mwanafunzi yupi. Sasa ule mwanafunzi vile nilijua nikatafuta mzazi.
Ndio.
Kafanya jukumu nikatafuta mzazi, mzazi hakuwa na simu. Sasa kutafuta majirani, majirani vile vile hawana information yote kuhusu huyo mzazi. Kumaanisha kuna ule ubinafsi. Sasa ilibidi niende hadi nyumbani kwa huyo kijana.
Ndio.
Kufika nyumbani hakuna mtu.
Hakuna mtu.
Na kijana ameshikwa amefungiwa. Sasa ikabidi sasa mimi mwenyewe kama mwalimu nichukue ile mzazi na mwalimu sasa.
Ukuwe sasa mzazi na ukuwe mwalimu at the same time.
Nichukue uzazi na ualimu sasa. Nikakuwa mmoja. Alafu baadaye nikakuja nikaita mzazi. Alafu nikagundua kwamba ule mzazi ako na neglect. Kuna neglect kwa ule mtoto. Na vile vile majirani wako na neglect. Ule mtoto alikuwa analala nje. Wazazi wanamfukuza nyumbani usiku.
Kwa nini?
Wanamtoa nje. Ati ule mtoto sijui ako na tabia mbaya, sijui mtoto anapenda kukula kula sana, wanamfukuza nyumbani.
Jamani.
Sasa ule mtoto kumbe hakuwa amepata chakula for the last 2 days. Sasa shuleni ndiye alikuwa anajua ndio refuge. Huko ndio naenda kupata chakula. Sasa venye alitoka shuleni na alikuwa anahisi njaa na anajua nyumbani hakuna chakula. Sasa ikabidi sasa akaiba.
Ni kweli.
Yeah.
Ni kweli. Wanajamii tuna jukumu kama mwalimu anavyosema, tuna jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba tunasaidia hawa watoto kuweza kuwapeleka shule na kuhakikisha kwamba masomo yao inaenda vizuri. Pia vile vile ni vizuri uelewe kwamba teachers alone cannot guarantee the return to school and retention of children in school without the help of parents. So mzazi pia wewe unafaa kushirikishwa, unafaa kuwa pale, unafaa kushirikiana na mwalimu katika kuhakikisha kwamba swala kama hilo linatatuliwa na pia vile vile mnaelewana kwa manufaa ya mtoto wako. Because mtoto wako iwapo ako na tabia mbaya, kuna uwezekano wa kuitoa kupitia kwako na mwalimu wa shule.
Nimepata siri.
Nimepata siri.
Nimepata siri.
Nimepata siri.
Nimepata siri.
Nimepata siri.
Nimepata siri. Pia wewe pata siri. Jiunge nasi kila Alhamisi ili tujiburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu. Makala ya Tumaini yameletwa kwako na shirika la Center for Behavior Change and Communication, yani CBCC.
Tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi.
Njoo tujadiliane.
Njoo tuelewane.
Njoo tuweze pamoja.
Jiunge nasi kila Alhamisi na upate nafasi ya kujumuika na watangazaji wapendao, wataalamu mbalimbali, viongozi na wasikilizaji wenzako, ili tujiburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu. Makala ya Tumaini yameletwa kwako na shirika la Center for Behavior Change and Communication, yani CBCC.
Kweli kabisa msikilizaji, tuko katika awamu ya pili na ya mwisho ya mazungumzo yetu nikiwa na mwalimu Olimo kutoka shule ya Bignet ambao wako maeneo haya ya Dagoretti pale Satellite. Tunazungumzia swala la majukumu ya wazazi na walimu katika kuwasaidia ama majukumu ya wazazi hasa katika kuwasaidia walimu kuwawezesha watoto kukaa shuleni na kupata maadili ambayo yako sawa na maadili ambayo yanaweza kuwasaidia. Unapata kwamba wazazi wengi wanajihusisha katika kutafuta hela badala Ya kuangazia pia watoto wao.
Naam, naam.
Najua mna wakati mgumu sana.
Sana sana.
Maanake pia kiuchumi unaona namna ilivyo, mtoto anatarajia kukula shule. Hata mimi nilipokuwa nasoma, nilikuwa napata wakati mwingine hata hiyo usiku sitapata chakula.
Yes. Okay.
Kwa hiyo inakuwa kwamba lazima ningoje mpaka saa 6 ni ili nipate ile githeri.
Okay. Okay.
Wengi wetu, labda hata wewe umepitia katika changamoto kama hizo.
Naam, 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 naam.
Wengi wetu tumepitia changamoto kama hizo. Lakini unapata sasa pia ina demoralize mtoto, haimpatii ile tamaa ya kuendelea na masomo.
Naam.
Hebu labda tuambie hii hali ya kiuchumi ya wazazi ina affect vipi mtoto psychologically, even wakati ako darasani?
Naam.
Unaweza kumuuliza kitu, kumbe hata labda anasinzia ama kabisa mawazo haiko hapo.
Naam. Nikisema visa hivyo vipo, visa hivyo vipo vingi, na ningependa kusema ni wazazi vile vile, kama vile nilivyoanza nikasema kuna privacy.
Mnashuhudia visa kama hivi?
Kwa hiyo level ya privacy kuna ile privacy ya matters ya familia, yani yenu bwana na bibi, alafu kuna matters yenye inafaa sasa kuinvolve yule mtoto. Tulikuja kugundua kwamba status ya mzazi ina change. Kuna changes mingi zinatokea. Kwa mfano, mzazi amepoteza kazi na hawezi mshirikisha ule mtoto kwamba kazi imeisha. Mzazi anamwambia mtoto kwamba bado natafuta, na kumbe yeye alipoteza kazi. Sasa venye alipoteza kazi inamaanisha sasa status yake ya maisha imechange na haihusishi yule mtoto.
Ndio.
Sasa mtoto anaona tu kuna mabadiliko, labda alikuwa anakula mkate asubuhi, mkate imeisha. Labda kulikuwa lunch, kila siku lazima kuwe na lunch, yeye anapata lunch, na mzazi amekosa kushirikisha mtoto kwamba kazi yake imeisha. Sasa wazazi wako na jukumu in case of any change kama hiyo, wewe kama mzazi take responsibility, husisha huyo mtoto, mwambie kazi yangu mtoto alikuwa anafanya hivi, kazi yangu imefika mwisho ama nimefutwa kazi.
Ndio.
Kwa mfano cases mingi zilitokea wakati wa COVID 2020.
Wakati wazazi walipoteza kazi.
So many cases wazazi wengi walipoteza kazi na hawakushirikisha ule mtoto.
Ndio.
Sasa mtoto anataka kumaintain ile standard yenye alikuwa kitambo. Sasa akikosa mkate anaona kwa nini nakosa mkate. Sasa anaanza kutafuta mbinu, anatafuta mbinu za kupata hiyo mkate.
Ni vizuri mzazi ashirikishe mtoto, amwambie kwa nini hajapata hiyo mkate.
Naam, naam. Hiyo ndio sasa ndo nasisitiza mzazi uhakikishe akikosa lunch, muulize, mwambie kwa nini leo lunch imekosekana, kwa nini?
Mwambie. Kwa hivyo ataelewa.
Breakfast ikikosekana ama amekunywa chai bila, mwambie kwa nini mkate haiko.
Inawezekana kwamba mtoto usipomwambia ataona ni kama mama ananinyima ama baba ananinyima, wameanza kunitesa.
Mama, naam, naam.
So anaanza kuwa rebel.
Wameanza kunitesa. Anaanza rebel, anaanza kuwa na tabia mbaya, anaanza kuwa mkaidi, asikizi mzazi kwa sababu mzazi hujamhusisha, hujamwambia kwa nini mkate imekosekana.
Ndio. Ndio.
Ilifika kiwango hata wengine wananyimwa kuangalia TV. Kwa sababu mzazi labda hajalipia nini subscription ya TV na mtoto anashangaa kwa nini nimenyimwa.
Ile katuni amezoea kuona haioni.
Hakuna. Anashangaa kwa nini mzazi amesema hii televisheni siangalie.
Ni kweli.
Wengine hata stima wanakosa pesa ya kulipa stima na hamwambii mtoto. Mtoto ako kwa giza anajiuliza kwa nini kwetu hakuna TV? Kwa nini kwetu kuna giza?
Ni kweli.
Na mzazi hujamwambia kwamba status ya maisha imechange kulingana na kazi yangu imefanya hivi.
Mtoto anang'ang'ana kwenda kwa jirani, akirudi unamtandika.
Unamtandika, unamwambia hakuna, kwa sababu mzazi hujahusisha ule mtoto.
Na kwao hakuna. Watoto pia saa zingine. So unapata kwamba nataka sasa tuangalie relationship ya mwalimu na mzazi ambayo inakuja ina affect huyu mtoto.
Mwalimu na mzazi, naam, naam.
Mimi pia nilikuanga pia mimi nachukia sana kuambiwa na mzazi kwamba enda umwambie tutalipa next week. Alafu ukifika mwalimu anakuambia hapana, enda basi ukuje nayo next week.
Naam.
Mwalimu, tugusie hapa kidogo. Huwa wazazi na walimu mnafikiria nini? Kwa sababu mtoto nyasi inaumia.
Hiyo issue ni contagious lakini hiyo uhusiano ya mwalimu na mzazi vile vile ni swala ambalo ni gumu kidogo, lakini kama vile tunavyofanya mzazi badala ya kutuma mtoto akuje na ujumbe, mzazi fanya jukumu.
Ndio. Ndio.
Kuna simu. Kama huwezi pata muda, piga simu. Sema mwalimu, kwa sasa sijapata pesa hivi na hivi, lakini nafanya jukumu, nitakuja kulipa hivi na hivi. Na kama mzazi vile vile ukishatoa ahadi ya kama ni Jumanne wiki ijayo, wewe timiza, na ikikosekana vile vile elezea, sema kwa nini imekosekana hiyo.
Pia wewe jaribu. Ndio.
It's just a matter of communication. Communication kati ya mwalimu na mzazi.
Ingine inasemekana kwamba mnakata. But mi huwa naelewa sana because pia the school also has bills to pay, iko na vitu mingi pia.
Communication. Yes. Lazima walimu walipwe, lazima hiyo chakula vile vile, lazima hawa watoto wapewe hiyo chakula.
It's like kwenda kwa car wash unatarajiwa uoshewe gari na hautalipa.
Uoshewe gari na ule mtu wa car wash vile vile anahitaji.
Na pia anatumia maji, anatumia sabuni, pia anahitaji kulipwa.
Na anahitaji. Naam.
Ndio hivyo. So I think it's a 50-50 thing.
Ni communication.
Yeah. So now pia kuna concerns that pia walimu pia nyinyi mnaonewa na hawa wazazi, na wakati mwingine hata wanawaongelesha vibaya hata mbele ya watoto wenu.
Naam.
Hapa unasemaje kuhusu hili? Unashauri vipi mzazi hasa wakati amekuja shule? Kwa mfano labda kuna sintofahamu ama kutoelewana kati ya mwalimu na mtoto na mwanafunzi. Mama anakuja akiwa na hasira.
Kwanza inaanza nyumbani. Inaanza nyumbani.
Ndio.
Mzazi anapelekewa nini lalamishi na mtoto, mwalimu amemchapa, mwalimu sijui amemfanya vipi. Mzazi anaanza kutamka maneno ambayo hayastahili kwa mwalimu mbele ya mtoto.
Mbele ya mtoto.
Na imeshaanza nyumbani.
Anamdunisha.
Alafu vile vile anakuja na yeye asubuhi mbele ya mwalimu, anabishana na mwalimu mbele ya ule mtoto. Kwa wazazi, tafadhali ukiwa na tatizo na mwalimu, ni vizuri wewe mzazi uende chini, tulie, tuliza, hata kama umekasirika, kukasirika tunakasirika sisi wote. Tuliza, usiongee mbele ya ule mtoto, kwa sababu huyo mtoto itabidi sasa umbadilishie shule, kwa sababu ushachafua jina ya mwalimu mbele ya ule mtoto. Hata akija kesho shuleni, hatamsikiza. Akiwa shuleni na huyo mtoto, yeye ni mzazi.
Yeye pia ni mzazi.
Na Ushamdunisha mbele ya mtoto. Kumaanisha kesho hata mtoto akija shuleni hatamsikiza. Kumaanisha sasa huyo mtoto akienda afeli ile somo ya huyo mwalimu, wewe mzazi unafaa ujilaumu kwa sababu ulifanya ile attitude ya huyo mtoto kwa mwalimu ikakuwa duni. Sasa mzazi unafaa uende chini, utafute mwalimu kesho asubuhi, ama kama ilikuwa bado una muda, unaweza kuja umtafute mwalimu kando na huyo mtoto. Uliza mwalimu kulitendeka nini, kuliendaje, kwa nini nasikiza hivi na hivi, mtoto wangu analalamika hivi na hivi. Na mkishindwa kama mwalimu wa mtoto na mzazi, tafuta mwalimu mkuu. Sidhani kama hapo tatizo itakuwa kubwa.
Do you normally exchange contacts?
Yeah, we do, we do. We do exchange.
Unaweza kumpigia personally, umwambie mtoto imeenda hivi.
Naam, we exchange. Communications, namba za simu huwa tunapeana. Tunawapatia, kama una tatizo piga simu.
Wakati mwingine anaamua kukutolea hasira za kazi.
Ni vizuri, ni vizuri tutachukua, bora asihusishe ule mtoto, asitoe hasira kwenye ule mtoto.
Muko na mume, I think mnamvumiliaga sana.
Lazima ukuwe na shock absorbers.
Ai, lakini mwalimu, sasa wakati mwingine mimi huwahurumia tu.
Lazima ukuwe na shock absorbers.
Zingine mimi nawahurumia sana.
Lazima.
Alright, tuko na mwalimu Limo hapa, msikilizaji, tunazungumzia masuala ya elimu.
Makala ya Tumaini, piga simu sasa au utume SMS. Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Piga simu ama utume SMS kwa 0710606763. Msikilizaji, tuko live kwenye Facebook, please pia ingia pale @MtaaniRadio kwenye Facebook na pia vile vile @MtaaniRadio kwenye Twitter. Tutaweza kupata yale ambayo unayazungumzia, yale ambayo unataka tuangazie, msikilizaji wangu. Kwa hivyo usiwe na shaka kabisa. Ukituma SMS, ukituma ujumbe, tutakuwa tunaweza kukupata na tutakuwa tunazungumza na mwalimu hapa kutoka Bignet. Na Bignet nini yake, urefu wake ni nini? Ama ni Bignet tu?
Bignet, yani inachukua, kulingana na historia, inachukua wanafunzi kutoka background zote.
Okay.
It's a net that captures every kind of fish.
Okay.
Yani, haina kiwango ati yule mdogo, ule ati status yake ni poor ama rich. No, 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 no. Everywhere. Anybody, bora unataka kusoma.
Mwalimu, nimeona picha za groundbreaking mahali.
Yes, yes.
What are you groundbreaking?
Tunataka ku Tuende status kubwa.
What is the plan?
Yaani tunataka kujenga shule.
Why?
Shule tofauti.
I tell you.
Naam.
Mnasema Mungu ameshuka kidogo.
Yaani Mwenyezi Mungu ni kwa neema.
But ni service. I think instead of kujenga jela zaidi, tunafaa kujenga shule.
Naam, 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 naam.
Lakini pia hawa majamaa wa Nairobi ambao wanahangaisha pia wakizidi, tutajenga hizo jela zaidi. But what we are focusing on ni katika kuangazia elimu ya hawa watoto, because it is very important. Na tunawashukuru nyinyi watu ambao mmejitolea katika kuhakikisha kwamba hawa watoto wanapata elimu bwana.
Kama sio nyinyi, mimi singekuwa hapa labda naongea ongea namna hii namna hii, because tumepitia mikononi mwenu.
Naam.
And I feel mtu ambaye anafaa kuwa analipwa hela nyingi zaidi ni mwalimu.
Ni analipwa na Mwenyezi Mungu.
Analipwa na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Lakini mwalimu, labda tukiangazia sasa swala la nyinyi sasa walimu katika kutekeleza majukumu yenu, je, nyinyi mna hatua zile ambazo labda mnachukua kwa watoto ambao kidogo kama tulivyokuwa tunazungumza kwamba hawana uwezo, napata mtoto amekuja mara mbili kwa wiki kwa sababu ya hela za masomo.
Naam. Naam. Naam.
Kuna mikakati ambayo kama shule mnaweka katika kuapproach yule mzazi na kuwa na makubaliano fulani kwamba ndiyo hii wiki hujapata, lakini utapata lini na mambo kama hayo, badala ya kumshurutisha na kumwambia toa mtoto wako hapa na usiwahi rudi, you know, mambo.
Naam. Naam.
Do you have mikakati?
Naam. Kama sisi kama Bignet tunataka watoto. Tunataka watoto wasome. Hiyo ndio motto yetu, tunataka watoto wasome, haijalishi background yao. Sasa kama mzazi ana tatizo la hela kwa mfano, ana tatizo, hana pesa. Na hiyo kama sisi vile tuna wanafunzi wengi ambao tunasomesha, wanatoka informal settlements.
Ndio.
Wengi wao wale wazazi ni mahustlers. Wale wazazi wenye wanafanya kazi za siku.
Ndio.
Labda kwa mfano ni mama wa mboga, ni mama mzee babake ni mjengo kwa mfano.
Ndio.
Yaani ni sasa kama sisi kama Bignet vile tunavyofanya, tunakubaliana na ule mzazi, tafadhali mzazi. Na karo ambazo tunaitisha ni pesa kidogo sana. Sisi hatuitishi pesa nyingi. Tunasema wewe kama mzazi ile kidogo utapata. Hiyo kidogo.
Jicommit na hii.
Lipa kidogo kidogo, kuja na hiyo kidogo, sema nimepata hii. Hii kidogo na tukubaliane. Huyo mtoto asikae nyumbani kwa sababu ya karo. Wewe kama mzazi kuja na yeye. Hiyo kukuja na yeye hata inaonyesha wewe kama mzazi unajituma. Lakini usitume mtoto na no communication, wewe mwenyewe hujakuja. Jaribu hata kama hauna pesa, kuja.
Ndio.
Kuja tu tukuone wewe umekuja. Mwalimu tafadhali, kazi yangu ni hivi na hivi, pesa nikipata nitakuja kulipa hivi na hivi na hivi. Ukija hivyo tutaona kama shule wewe kuna ile kujituma. You are committing yourself. Hiyo kukua present is very very important.
Ndio. Mwalimu, kuna mtu hapa anauliza, anasema kwamba wakati mwingine wazazi pia wana impose some fees kwa wanafunzi na hawakukubaliana. Mwalimu ana address vipi hili? Wakati mwingine unapata mnaweka pesa juu juu kidogo. Hii huwa ina happen, labda sio Bignet tu peke yake, katika sekta ya elimu.
Na
Labda umesikia hata katika elimu labda ya umma, kibinafsi hapa na pale, mambo kama hayo. Je, ina happen na vile ina affect wazazi wakati wameongezewa hela na hawakuwa wameambiwa mwanzo wa term?
okay. Kama ni mambo ya kuimpose, hiyo labda ni mwalimu amefika kiwango ambacho ameona whatever wazazi wanalipa imekuwa ni kidogo.
Kidogo, yeah.
Na ni katikati ya maybe ni katikati ya term. Lakini sana sana kwa shule nyingi, kwa sababu tunajadiliana kama ma head teachers wa mashule tunajadiliana, huwa tuna exchange information.
Ah, you do.
Before you raise anything with school fees, lazima mshirikishe wazazi. Wazazi, mnaona standard ya maisha imepanda, mambo ya vitu yamekuwa bei ghali. Sasa tunawashirikisha, tunawaambia tafadhali wazazi, kwa zile karo ulikuwa unalipa tunaongeza kidogo. Lakini mambo ya imposition labda ni kwa sababu imefika kiwango ambayo mwalimu ile pesa ako nayo anaona yeye vile vile yeye anaumia. Sasa inabidi aseme acha niwekee wazazi wabebe mzigo kidogo, mimi nibebe kidogo.
Ndio.
Lakini kabla haijafika kiwango cha kuimpose lazima tujadiliane, tukubaliane amount.
Umezungumza maswala ya kuhusisha wazazi. Je, wanajitokeza katika mikutano ya shule, katika mambo ya games na kusupport watoto wao, hasa wakati wa CBC unaona lazima wawe more engaged. Wanajitolea ama kuna wazazi ambao kidogo
Kwanza ningependa kushukuru kina mama. Sana sana tukiita mikutano ama kuna games, kina mama ndio wanajitokeza kwa wingi sana.
wamama ndio wanakuja? Nini bana wazee?
Wazee sijui ni kama
Ama wao ndio wako kazi sana?
ni ndio wanafanya, labda ndio wameenda kwa vibarua.
Ndio.
Kuna wale wazazi wana nia, wana hari ya kuona watoto wao wakifaulu. Na tukiwaita wanaitikia, wanakuja, tunajadiliana, kama ni games tunashirikiana pamoja, we play together, we involve them. That is what, hata ndio maana kuna CBC. CBC kwanza ndio inafaa wazazi wakuwe very involved.
Vitu vingi wazazi lazima kuhusishwe, lazima wajue kwamba mtoto wangu anasoma hivi na hivi na hivi. Yeye pia lazima ajue kusoma hivyo hivyo, kwa sababu yeye ndiye atasaidia yule mtoto kufanya homework, yeye ndiye atasaidia kufanya project. Kama kuna ABCD mwalimu amesema ifanywe nyumbani, huyo mzazi ndiye anafaa kujua. Sasa ndio maana vile CBC ililetwa, tunafanya jukumu kila wakati kama walimu na shule, tunaita mikutano ya wazazi. Almost kila term, mara mbili kwa term, tunaelimisha CBC imefika hapa, hivi ndio wamesema, haya ndio mahitaji yenu, haya ndio mambo ambayo unafaa kuyafanya.
Ndiyo, haya msikilizaji, tunamalizia mazungumzo yetu kwa siku ya leo. Hata hivyo msikilizaji, ni kwamba nikukumbushe tu baadhi ya yale ambayo tunajaribu kusisitiza. Tunajaribu kusisitiza kwamba you should engage in school activities such as sports, school trips, etc. If possible, you should join school board of management so they are able at least to understand challenges and opportunities in the education of their children, or rather your children. So sawa msikilizaji, this also enables you to contribute to the development and solutions needed by the school. Kumbuka pia msikilizaji, you should also attend school meetings such as PTAs and parents. Pia vile vile kuna ile tunaita children teacher meeting or child teacher meetings ambazo zina happen pale kwa shule, and request meetings if any need arises. Kuna baadhi ya wazazi ambao wanasema, "Mwalimu, nataka tukutane, nataka tuonane."
Ah, hatujawahi sikiza.
Nataka tukutane.
Naam. Kuna baadhi ya wale ambao hufanya hivyo, lakini sana sana ni wale wa darasa la 8, labda wa grade 6, grade ya 6 labda. Lakini wale wengine ni vigumu.
Kwa upande Ndio.
Naam.
Kwa upande wa community pia, kumbuka msikilizaji, parental involvement in keeping children in school begins at home with parents providing a safe, nurturing and healthy environment. Msikilizaji, wewe kama mzazi pia you are responsible for disciplining children or your child in case of misconduct in the school. Teachers also bear responsibility of correcting and disciplining children and should be supported by parents without victimization. Pia tunasema kwamba as a parent you should support school enrollment drives and rather enrollment drives and join the enrollment drive committees. Wewe kama mzazi una majukumu mengi sana katika kukeep mtoto wako shuleni pale. Please, tunapomaliza pia kuna ile nasema photo of the week. Na naomba sana wewe hapo mzazi ambaye umekuwa ukisikiliza, hebu labda share with us a photo ambayo ina describe ama inaonyesha different roles parents play in keeping children in school. Hebu tutag kwa Facebook @MtaaniRadio, kwa Twitter @MtaaniRadio, ama kama uko kwa WhatsApp group yetu Mtaani Radio fan page, please do that, tutakuwa tunaipokea. Mwalimu, asante sana kukuja siku ya leo. Labda sijui kama una neno la mwisho la kuambia mzazi.
Kuna jambo ambalo umesoma umesema kuhusu discipline.
Ndio.
Mambo ya kudiscipline mtoto, kuna kudiscipline ambayo mzazi unafanya ambayo ni ya kuumiza. Mimi wakati mwingi napenda kuambia wazazi mambo ya kudiscipline mtoto. Wewe kama mzazi kuna yale privileges mtoto huwa anaenjoy kule nyumbani. Kama unataka kudiscipline huyu mtoto, kata hiyo privilege. Kama kwa mfano alikuwa anacheza na watu wenzake, akifika nyumbani, punguza. Kama kuna vile alikuwa ana watch TV, kata. Ukiona ako na tabia mbaya. Discipline nyingine yenye wazazi wanahusisha kugonga, unataka kuvunja mtoto. Kwa sababu nimedeal na cases ambazo mtoto amekuja amegongwa na mzazi, ako na majeraha kwa kichwa. Ako na majeraha kwa kichwa, amekanyagwa.
Amemletea stress mpaka
ameumizwa. Sasa disciplining ni jambo ambalo unafanya na upendo.
Ndio.
Unafanya na love. Na usitishie ule mtoto umwambie ukikosea. Ukikosea. Usitishie ule mtoto umwambie ukikosea nitaenda kuambia mwalimu fulani.
Ndio.
Kwa sababu sasa utafanya ule mtoto aogope huyo mwalimu. Usimwambie naenda kumwambia mwalimu fulani. Yaani, kila wakati mtoto akifanya makosa unamtishia na mwalimu fulani, unamtishia na mwalimu fulani. Wewe mzazi, tafuta mbinu yako. Vile ambavyo mtoto atakuheshimu.
Ndio.
Atachukulia kwamba mzazi wangu pia anataka nifanye vizuri. Na tukishirikiana hivyo, nadhani masomo ya watoto wetu itaendelea vizuri. Mambo ya CBC tunajua iko na sisi. Wazazi mkihusishwa, mkiitwa na shule, mkielimishwa kuhusu mambo ya CBC, shiriki na shule.
Kwa sababu hayo yote tunafanya kwa sababu ya masomo ya watoto wetu.
Ni kweli.
Shukrani.
Sisi tunawatakia all the best katika mitihani. Inaanza lini ya?
Tunafanya rehearsal Friday next week for grade 6 na class 8.
Ndio.
Rehearsal ya class ya form 4 ilikuwa leo. Form 4 wanafanya rehearsals leo. Saa mtihani yenyewe inaanza Jumatatu wiki ijayo, ile wiki ingine.
Oh, sio hii but hiyo ingine.
Sio hii, ile ingine.
Kwa hivyo lakini mbona wameleta rehearsals mapema?
Tarehe 28. For the last 2 years.
Wangeifanya next week Friday.
For the last 2 years wamekuwa wakifanya hivyo. And they gave reasons, they gave their own reasons why they waliconsider kwamba Friday ni convenient ukicompare na Monday, alafu anze mtihani Tuesday. Kwa sababu labda mambo ya mipangilio, sasa watafanya mipangilio weekend.
But now we have a week ndio waanze mtihani.
Kuna wiki mzima. Naam.
Alright, asante mwalimu, na kama nilivyosema all the best sana.
Thank you.
Wale wa standard 6, sijui ni lower secondary something kama hiyo.
Ni grade 6 wanaenda junior secondary.
Ndio.
Yes.
Alright. Amekuwa ni mwalimu Limo kutoka shule ya Bignet ambapo tumekuwa tukijadiliana kwa hisani ya CBCC. Msikilizaji, makala Tumaini tunafunga, tunakunja jamvi. Tutakuwa tunaonana tena wiki ijayo on Thursday, tukiendelea pamoja. Nikirudi baada ya hiki kitambulisho cha mwisho, tunafunga show mimi na mwenzangu.
Kupitia majadiliano tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi, ndiyo msingi. Masuala ya afya, biashara, siasa na kilimo yanatuhusu sisi sote, tutafute majibu pamoja. Tujadiliane,